Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema. Leo nataka tujifunze, na leo tunaenda kujifunza juu ya masuala ya ndoto. Unaongea na mtumwa wa Kristo, naitwa Apostle Johannes, na Mungu amenipa neema leo tujifunze mada inayosema hivi kwamba ndoto 5 zitakazo kufanya usitimize hatima yako kubwa ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kila mwanadamu unayemwona duniani, Mungu aliweka kitu kikubwa ndani yake, ila ni wachache sana ambao wanaweza kutimiza kule kusudi kwa Mungu au yale makusudi ya Mungu kwenye maisha yao. Sasa ili wewe uweze kutimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, kuna vitu lazima uvijue, kuna vitu lazima uvielewe, kuna vitu lazima uvitambue. Na vile vitu unapovitambua utaweza kuwa na possibility ya kupata matokeo, utaweza kuwa na possibility ya kuinuka. Tukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, tunaona Mungu ametuumba kwa mfano na kwa sura yake ili tufanyeje? Tumiliki. Tufanyeje? Tufanikiwe. Tufanyeje? Tuinuke. Tufanyeje? Tupate matokeo. Lakini ni asilimia ngapi ya watu ambao wamepata matokeo hapa duniani? Ina maana ni asilimia kidogo. Lakini si hilo tu, lazima tujue, ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:21, Mwanzo 12:2 na 3, anakuonesha na anakuambia kwamba yeye Mungu ni Mungu ambaye siku zote anataka tukue majina yetu na tuwe baraka. Lakini wangapi wamekuzwa majina yao na wamekuwa baraka? Lakini soma kitabu cha Isaya 45 mstari ule wa 45 mstari wa 3, anakuambia atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha, hata kama hatukumjua jina lake. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye anaweza kutubariki hata kama sisi bila kutarajia, bila kujua, hata kama tumemkataa au hata kama tumemweka mbali, hata kama hatujaanza kumjua. Ndio maana unaweza ushangae mtu hamjui Mungu, hana muda na Mungu, lakini Mungu anamfanikisha tu. Mungu anamfanikisha tu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 18 anakuambia mtu apatapo utajiri asije akajisifu kwamba nguvu zangu ndo zimenitajirisha, maana Mungu ndiye anayetoa nguvu za kupata utajiri. Sasa twende moja kwa moja kwenye topic ya leo inayosema kwamba ndoto 5 zinazoonesha kwamba kutimiza hatima yako itakuwa ni ngumu usipofanya haya mambo nitakayokufundisha. Kitu cha kwanza, unashangaa kila wakati unaachwa na chombo cha usafiri. Unaachwa na basi, unaachwa na train, unaachwa na pikipiki, unaachwa na ndege. Ina maana kadiri chombo cha usafiri kinavyozidi kupanda level, ndivyo na level yako ya mafanikio. Ndege huwezi ukailinganisha na meli, meli huwezi ukailinganisha na boti, boti huwezi ukailinganisha na gari, gari huwezi ukailinganisha, kwa sababu meli ina uwezo wa kusambaa kwenda mipaka kwa mipaka, nchi kwa nchi. Lakini tukiangalia asilimia kubwa treni ni ndani, gari ni ndani, lakini ndege ni kimataifa. Kwa hiyo kitu ambacho au hatima ya kimataifa sana sana ni ndege pamoja na meli. Kwa unapoona unaachwa vifaa hivyo, ina maana ni hatima kubwa ya kimataifa adui anajaribu kuizuia. Sasa lazima uangalie, je, uliona umechelewa wewe mwenyewe kwenda kwenye train, au treni ulikuwepo ikakuacha ikakataa kukubeba, au ulikuwepo lakini umejisahau, umegeuka tu ikaondoka, au umeshushwa halafu ikaondoka. Kwa hiyo itategemea, au ulikuwa na watu mnapiga story ikakuacha, au ulikuwa umepanda gari unaelekea kule ukaona imeshaondoka. Kwa namna yoyote, somo litakalofuata nitaeleza kwa undani kila process unayoiona ya kuachwa. Lakini ukiona hivyo, jua moja kwa moja ni hatima kubwa inazidi kuzuiwa, inazidi kuzuiwa, inazidi kuzuiwa. Lakini kitu cha pili, unashangaa upo uchi. Ukiona upo uchi ndotoni, rafiki yangu, jua moja kwa moja kuona upo uchi ni kupoteza utukufu wa Mungu. Hem, tuangalie Daudi, tuzungumze Adam na Hawa walikuwa na hatima kubwa wakiwa kwenye bustani ya Eden, na Mungu alikuwa amewaita na anawapa kila kitu wanachokihitaji kwenye maisha yao. Lakini baada ya kujikuta wametenda dhambi, wakajikuta wako uchi, na ile hatima kubwa na mapenzi ya Mungu aliyokuwa amewaandalia yakaja yakaisha, yakapotea. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tujue Tunapopoteza mapenzi ya Mungu, kuna possibility kubwa ya kupoteza kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Lakini kitu cha tatu ambacho tutakiona ndotoni ni unapofukuzwa kazi au unapoona kazi imeharibika au watu uliowategemea kwenye kazi, ina maana wamekuacha au kazi imefeli. Ukiona hivyo, ina maana ile hatima, yale maisha, ile hatima, ule mwelekeo, yale malengo, zile kazi, ile system ya mafanikio yako, ina maana imeingiliwa na adui anataka kuangusha ile hatima yako ya maisha. Lakini kitu cha nne, unashangaa unafilisika. Ndotoni ukiona ni maskini, umefilisika, ni mtumwa, ni mnyonge, ni mhitaji, ni mtu ambaye unavaa ovyo, hauna thamani, hauna chochote cha maana, upo uchi, unatembea kwenye giza. Ina maana hizo zote ni ishara kwamba Mungu ameondoa nuru kwenye maisha yako. Kwa sababu lazima tujue, kusoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 16, akwambia vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Lakini pia tunaona kwenye maandiko matakatifu. Kwa hiyo tunapoona hivyo, ina maana jua moja kwa moja tunapoteza ile thamani. Lakini kama tunavyojua, Yesu ni nuru ya ulimwengu na kuja kwake ili tusistilike kwenye giza, bali tuwe kwenye mwanga. Na ule mwanga anaozungumzia ni ule mwanga wa kuweza kututoa chini, kututoa kwenye matope. Sasa unapoona wewe kila wakati hauna mwelekeo, umefilisika, ni maskini, hauna maana yoyote ndotoni, ina maana ulimwengu wako halisi hauna maana. Kile unachokiona ndotoni ndo uhalisia wa maisha yako. Hata kama kwenye ulimwengu wa mwili unaonekana tajiri, lakini ulimwengu wa roho ni maskini, basi ni roho ya umaskini ipo, na sio muda mrefu usiposimama, ina maana utafilisika na yale unayoyaona mwilini yataondoka. Lakini mwisho wa mwisho ni namba 5, unashangaa unaporomoka kutoka kwenye mlima, kutoka kwenye ngazi, unashuka chini labda bondeni, au unashangaa ulikuwa unazama kwenye maji, au ulikuwa kwenye daraja linakatika unazama kwenye maji, au ulikuwa unapanda mlima unarudi chini, au ulikuwa unapanda ngazi unaona unatelemuka, ulikuwa unahisi unashinda lakini ghafla unashindwa. Hayo yote ni mambo yanayoonyesha kwamba hatima yako ya maisha ipo inachezewa na adui. Sasa kuchezewa na adui, tunaweza tutengeneze milango sisi, au adui yeye atengeneze milango, au watu tusiowajua watengeneze milango. Mfano ni mambo ambayo yalifanywa na mababu. Kwa hiyo na sisi kwa sababu ya maisha yasiyompendeza Mungu tunaanza kuogelea ile mikataba ya giza ambayo waliwahi kufanya, au sisi wenyewe tunaishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo Mungu ametuacha, kama Nebukadreza alipotenda dhambi, Mungu akamwacha akajikuta anakula majani kama mbuzi porini. Lakini pia inawezekana muda mwingine adui anaweza apange mpango wa kutushusha, kwamba alete vita, ina maana silaha zifanyike juu yetu, mapambano yafanyike. Sasa kwa sababu sisi ni wanadamu, tukate tamaa na mwisho wa mwisho adui atushinde. Kwa hiyo haya ninayokufundisha ni mambo ya msingi. Ni nini ufanye sasa unapoota hivi? Kwanza hakikisha unafanya tathmini juu ya maisha yako. Wewe uhusiano wako na Mungu uko vipi? Lakini pia lazima uangalie, je, umeshaokoka? Umeshabatizwa? Umeshamkiri Kristo? Kama haujabatizwa au hujamkiri Kristo, ni vizuri ubatizwe na umkiri Kristo. Lakini kitu cha tatu, hakikisha unajiomba rehema na kusamehe wote waliokosea. Lakini baada ya hapo, anza kubadili mfumo wa maisha yako, kwa sababu hakuna ukombozi bila kuchukua hatua. Imani yoyote isiyo na matendo, hiyo imani imekufa. Imani yoyote isiyo na matendo haiwezi ikakupa matokeo. Imani yoyote isiyo na matendo haiwezi ikakufanya upate matokeo mazuri. Lakini mwisho kwa mwisho kabisa, itia nguvu ya malaika kwa jina la Yesu. Lakini pia msihi Roho Mtakatifu aweze kuleta jeshi la mbinguni. Msihi Yesu Kristo na damu yake. Risi neno la Mungu likusaidie. Sihi na tamka neno.
Soma kile kitabu cha Mithali 18:20-21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Na kumbuka maneno tunapoyajaza nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, maneno yale yanakuwa na nguvu. Watu wa giza wana maneno yaliyovuviwa na uchawi, ndio maana wakitamka maneno mabaya yanatokea kwako. Sasa na wewe maneno yako usipoyavuvia na Roho Mtakatifu, kwa kuruhusu Roho Mtakatifu aingilie kwenye maneno yako, utakuwa na maneno ambayo unaweza utamke, lakini yasitangue ishara za waongo wala yasiharibu kazi za shetani. Anza kumtafuta Mungu, anza kuwa karibu na Roho Mtakatifu, anza kumtafuta Mungu na nguvu zake. Acha dhambi, acha uchafu, jitenge na giza. Mwamini Mungu rafiki yangu, kwa sababu hapa duniani ni wasafiri. Tunapochelewa kumwamini Mungu, tunapochelewa kumtegemea Mungu, tunapochelewa kujitoa kwa ajili ya Mungu, tunapochelewa kumtegemea Mungu kama ndo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu ambaye ni Yesu Kristo, ndugu yangu, tutakumbuka kuvuta shuka na kumesha kucha. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda mno. Yesu anawapenda na anataka kuokoe. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Shalom.